Wanafunzi 24 kutoka shule za upili za Kanjuri na Kiarithaini katika kaunti ya Nyeri wamefikishwa katika mahakama ya Karatina kwa tuhuma za kuhusika kwenye mikasa ya moto shuleni. Wanafunzi 19 ni wa shule ya Kanjuri huku watano wakiwa shule ya upili ya Kiarithaini. Tuelekee mahakamani huko Nyeri ili tuweze kupata maelezo zaidi kutoka kwa Martin Munene.
Na asante Mashirima, na kama unavyosema ni kuwa wanafunzi hawa tayari wamefika hapa mahakamani na tayari wameweza kwenda mbele ya hakimu Karen Njalale. Niseme kwamba swala ambalo limeweza kutokea hii leo ni kuwa wanafunzi hawa tu wameweza kupata nafasi ya kudhibitishwa kwa umri wao. Kati ya wale ambao wameweza kufika mbele ya mahakama wanaonekana wana umri kutoka miaka 15 na 18, na pia vile vile wanafunzi hawa wameweza kupata nafasi ya kuweza kuwaona wazazi wao, manake mahakama imewaita pia wazazi ili waweze kudhibitisha tu kuwa wako katika mahakama hii leo. Pia kutoka hapo wameweza kuweza tu kuambua watoke nje wasubiri kidogo, manake kati ya wao kuna wale ambao hawana mawakili na hivi sasa wako katika gari hili ambalo liko hapa wakisubiri tu kuweza kuitwa tena, manake hakimu amesema kwamba kuna umuhimu wa kila mmoja wao kuweza kupata nafasi ya kuwakilishwa na wakili ambao hawataweza ama ambao wazazi ambao hawataweza kuwapatia wakili wataweza kupewa mawakili na serikali. Kutoka hapo wataweza kuingia kurejea pale waweze kusomewa mashtaka, manake hadi sasa hawajaweza kusomewa mashtaka. Pale ndani walikuwa tu wanafunzi, na pia tuliweza kuona baadhi ya vitu ambazo zilishukiwa tu kuwa zilidaiwa kutumika katika utekelezaji wa kuchoma shule. Tumeweza kuona petroli na kadhalika, lakini kando na hayo tuseme kwamba tunangoja tu tusubiri waweze kuitwa pale kurejea pale ili waweze kusomewa mashtaka, tusikie ama watakubali au watakataa. Ni suala ambalo tunaendelea kufuata na tutaendeleza tu kujuza mtazamaji wa Citizen TV yanayojiri hapa. Kunarejesha kwako studio, kutoka kwangu sina la ziada. Mimi ni Martin Munene.